Chapita kima cha majirani, yeye hutafuta sufu hata kitani, hufanya kazi kwa moyo hata iwe ya sulubu, kwa mapato yake yeye hupanda mizabibu. Huyu ni yule mwanamke ni mwake mwake, mwanamke mwake mwake, anaijua na kazi yake. Mwanamke mwake mwake, utampenda hata usitake. Mwanamke mwake mwake, anaijua na kazi yake. Mwanamke mwake mwake, utampenda hata usitake.
Kwa vile ni msimu wa Krismasi, kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake tunakifanya kwa njia tofauti. Hii leo tuko katika eneo la Thika na tunaangazia safari ya Loise Wangui ya uokaji wa keki na jinsi amefanikiwa kujiendeleza. Ungana nami.
Kima chake chapita kima cha majirani, yeye hutafuta sufu hata kitani, hufanya kazi kwa moyo hata iwe ya sulubu, kwa mapato yake. Mwanamke mwake mwake, utampenda hata usitake.
Safari yako ya kubake keki ilianzia wapi na ni nini kilikusukuma?
Kwa majina ni Loise Wangui Muigai ama watu wananiita Mrs. Theuri. Mimi ni mke wa mume mmoja na mimi ni mama wa watoto watatu, wasichana wawili, kijana mmoja. Na mimi ni mwokaji aka baker. Mimi ni baker na mimi ni caterer na mimi ni event organizer. So nilianza kubake kitambo, niko na miaka kama 11 hivyo. Nilianza kubake 2012. So mimi ni graduate wa technical education. So mimi ni mwalimu wa institutions of higher learning na at the same time nimefanya hospitality. Hiyo ndio main course yangu. So nikafanya technical education ya kufunza hospitality kwa colleges ama universities. So mi niligraduate na hospitality 2009.
Ndio.
Alafu 2012 nikagraduate na technical education kama mwalimu wa institutions of higher learning. So 2012, that was wakati wa graduation yangu. So sikuwa na pesa ya kutosha ya kununua keki.
Ndio.
So nikaamua mbona nisijaribu kubake keki yangu mimi mwenyewe. So nikabake na nikadecorate, na watu wakafurahia. Nilikuwa na marafiki nyumbani, wakakuja tukafurahia, wakakula, wakaenjoy. Kutoka hapo wale marafiki wakaanza kuniambia, "Ah, nilipenda keki ya graduation yako, mbona usinibekie keki?" So nikaanza kubekia marafiki keki, lakini sikuwa nataka kubake ile commercially, sababu pia confidence sikuwa nayo sana, sijajiamini vizuri.
Ulikuwa hujajiamini.
Kwa hivyo nikaanza kubekia marafiki, family friends and family members. Ninawabekia, mtu anakuja ananiambia, "Ah, niko na function nini," nambekia. Wengine na bake for free, wengine wananiambia, "Wacha nikununulie ingredients, unibekie." So sikuwa na ile kujiamini kwamba naweza fanya ikiwa biashara, mpaka wakati watu wali insist, wakaanza pia kuni recommend kwa marafiki zao.
Ndio.
So marafiki waniambia, "We nitengenezee chenye utatengeneza, hicho ndicho tutakula."
Kwa hivyo baada ya kuhitimu na kozi hiyo ya hospitality, keki ya kwanza kuunda ama kutengeneza, kubake, ilikuwa keki yako.
Yes, ilikuwa yangu ya graduation.
Na hapo ndio sasa mambo yakabadilika.
Yes,
Ukaanza sasa kubekia wengine, wakati mwingine unauza, unajipatia kipato.
kubekia watu, marafiki.
Ilikuwaje safari sasa ya hapo?
Safari ilikuwa challenge, main challenge ilikuwa kutojiamini. Sababu naona nikiangalia naona kuna waokaji wengine wakubwa wanatengeneza keki zingine hapo nzuri nzuri. Ai, naona yangu ni kama haijafika hapo. So mpaka wakati marafiki wangu waliniambia, "Unanitengenezea na utatengeneza venye utatengeneza, hivyo ndivyo tutaikula hivyo."
Naam.
So nikaanza professionally sasa, natengeneza keki, ninauza until one time rafiki yangu alikuwa na harusi.
Naam.
Akaja akaniambia, "Utanitengenezea keki ya harusi, Chenye utatengeneza hicho ndicho watu watakula.
Mhm.
Akatumia lile jina mathogodhanio.
Eh,
Ukimtengenezea ile mathogodhanio utatengeneza, hiyo ndio tutakula.
ndio. Mhm.
So nikajiamini, nikamtengenezea keki ya harusi na ilipendeza, watu walifurahia.
Mhm. Naam. Mhm.
So kutoka hapo sasa nikapata ile confidence.
Mhm. Naweza.
Naweza, naweza.
Mhm.
So sasa nikaanza kutengenezea watu, nilikuwa natengeneza kutoka nyumbani, nilikuwa natengenezea kwa nyumba.
Mhm.
Na hiyo keki ya kwanza ya harusi, actually keki zote nilikuwa natumia jiko ya makaa.
Mhm. Mhm. Wow.
Jiko hii ya makaa hii yenye tunatumia kupika.
Ya kawaida eh.
Tunaweka mchanga pale kwa sufuria pia, kisha tunaweka ile keki, so inaivia hapo, tunaweka makaa juu kabisa.
Mhm. Mhm. Na inaiva vizuri. Alafu unaitengeneza sasa.
Sasa tunaitengeneza kuidecorate, kuiweka ile cream.
Mhm.
Yes.
Alafu sasa ilikuwa kuwaje yani baada ya hapo 2012 mpaka sasa after kutengeneza ile keki ya harusi. Sasa watu wakaanza kukuamini ama ulipata wateja wengine baada ya ile harusi ama ilikuwa vipi?
So baada ya ile harusi, watu wengi wakaanza kuniambia, pia mimi utanitengenezea. Na that was ya kwanza ilikuwa ya 20, hiyo harusi ilikuwa ya 2014.
Mhm.
Kutoka 2014 mpaka sasa nimetengeneza maharusi zaidi ya 50, karibu 100.
Mm.
Maharusi mingi sana. Na keki hizi za birthday, za hizi functions zingine, nimetengeneza keki nyingi sana, hata haziwezi hesabika.
Mhm. Mhm.
So ni marafiki wanaambia marafiki, relatives wanaambia relatives na marafiki hivyo, na pia kutumia social media pale Facebook, pale TikTok, pale Twitter hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
So na post hapo na pia napata clients kutoka pale. So nikafanya hivyo mpaka 2018, bado nafunza full time from 8 to 5.
Mhm. Mhm.
So kisha jioni ndio naenda nashughulikia zile orders.
Kwa hivyo kufunza ilianza lini?
Ilianza immediately 2012 after graduation, so ilianza immediately.
Oh, after sasa umesha. Mhm. Mhm.
Actually hata ilikuwa imeshaanza kidogo kabla.
Mhm. Ah, mhm.
Kabla graduation, nikaenda teaching practice, sawa, kisha nikaingia kwa full time employment.
Mhm. Mhm. Okay, so ukaanza sasa kufunza huku unapika keki.
Yes, jioni jioni ndio napika keki.
Oh, ehe.
Yes.
Sasa ikakuwaje hiyo?
So nikafanya hivyo. So ile kubake keki ilikuwa ndo ile tunaita side hustle.
Mhm.
Na ile kufunza ndio full time.
Mhm.
So jioni natengeneza keki zangu. So mpaka 2020 wakati wa COVID.
Mhm. Mhm.
So wakati COVID ilikuja, kazi ikaisha.
Mhm.
Nilikuwa nafundisha kwa a private university.
Mhm.
So wakati COVID ilikuja, kazi ikaisha. So tukaambiwa sasa tuende nyumbani tupumzike mpaka COVID iishe, kutoka hapo tutarudi.
Mhm. Mkafutwa kazi.
So tukafutwa kazi.
Mhm.
Venye COVID iliisha, hatukurudi.
Mhm. Mhm. Hamkurudishwa tena.
Hatukurudishwa sababu pia intakes zilikuwa chini.
Mhm. Ndio.
So ndo pale sasa nami nikaamua wakati COVID ilikuja, so nikaona sitakaa tu kwa nyumba tu hivyo.
Oh. Mhm.
Of course mtu akiwa ni mzazi, hapo nilikuwa na mtoto mmoja.
Mhm. Mhm.
In the process nikapata mtoto wa pili, nikaona hapa lazima nitafute mapato.
Mhm. Ndio.
So nikaanza kutengeneza zile keki za kuuza 10 10 kwa duka.
Mhm.
So nilikuwa nazungusha kwa maduka na supply kwa maduka hivyo.
Mhm.
So wakati COVID iliisha, watu wakarudi shule, tukakosa kurudi, lakini sikukaa sana kabla sijarudi, nikaona ile kazi yangu ya kubake wacha sasa ikuwe ndio full time.
Mhm. Naam. Sasa zikabadilishana.
Sasa zikabadilishana, ikakuwa sasa baking ni full time, kufunza ni part time, ni side hustle sasa.
Ah. Mhm. Mhm. Ndio.
So nikawacha kazi ya full time ya kufunza, nikaanza kufunza part time.
Mhm.
So nikaanza kubake, nikaanza kufanya catering, nikaanza kufanya deco, event management, nikaanza kufanya hizo zote.
Mm, mm.
So nimekuwa nikifanya hizo zote. Nikaamua pia nitoke sasa, niache kuzifanyia kwa nyumba.
Mhm.
Kufanyia kwa nyumba sasa nikaamua nitafute mahali naweza fanyia, ndo hapa hivi.
Mhm. Ndio.
So tukafungua hii duka, tunabekia hapa, so ikiwa full time, na nina wafanyikazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati tunafanya catering, niko na wafanyikazi Wengi depending na size ya event.
Mhm.
So mara tunapata kama wafanyikazi kama 20, wakati tuko na kazi ya deco pia, wafanyikazi pia naongeza.
Mhm. Naam.
Yeah, so imekuwa hivyo, so nikashikanisha yote, so ile kufunza ikakuwa sasa ndio part time.
Ndio. Kwa hivyo kando na kubake ama kuoka keki labda za harusi, labda za sherehe fulani, nini kingine unatengeneza? Labda kuna biskuti unatengeneza ama ni keki tu peke yake?
Sio keki peke yake, kuna vitu nyingi. Tunatengeneza cookies, tunatengeneza biskuti, tunatengeneza donuts, tunatengeneza kama hizi tunaziita cupcakes, kuna cinnamon rolls, kuna donuts, kuna cake parfait, so kuna nyingi.
Mhm. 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 Mhm.
Tunatengeneza zingine kama samosas, lakini saa zingine huwa tunatengeneza na order.
Mhm.
Wakati customer anataka tunamtengenezea, tunafanya delivery.
Naam.
Tunatengeneza pia pizza, tunafanya kitu tunaitanga home calls.
Mhm.
Mtu ako nyumbani pale anataka kuandaliwa mankuli, so tunaenda kwake nyumbani, tunamtengenezea, tunamwacha akienjoy.
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo sasa tunataka kwenda katika mapumziko katika kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake. Nitakuomba uambie mtazamaji ategee kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake sehemu ya pili, tunarudi na mengi zaidi.
Aya, mtazamaji wetu, tuko hapa kwa kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake. Usiende mbali, tunarudi na sehemu ya pili.
Naam, tunarudi bila shaka mpenzi mtazamaji na sehemu ya pili ya kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake. Usiende mbali.
Mwanamke mwake mwake utampenda hata usitake. Mwanamke mwake mwake utampenda hata usitake.
Na mpenzi mtazamaji, katika sehemu ya pili ya kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake tunaenda kujifunza hatua baada ya hatua ya mchakato mzima tu ya jinsi ya kuunda ama kuoka keki, ukiwa nami Caroline Kimwele, na bila shaka tunaye mgeni wetu hapa Loise Wangui. Naam, Loise Wangui, tuelezee sasa keki inatengenezwa vipi? Ni nini na nini unahitaji ndio ili uweze kupata keki?
Mwanamke mwake mwake utampenda hata usitake.
Kutengeneza keki si kazi ngumu, kazi rahisi, na vitu ambavyo tunatumia ni vitu ambavyo vinapatikana manyumbani mwetu.
Mhm.
Kama vile tunatumia unga wa ngano, lakini kwa wale ambao hawatumii unga wa ngano, wenye wako na kitu kama allergy, wanaweza tumia unga ya kitu kama mihogo, unga wa ugali.
Mhm.
Yeah, pia unaweza tumia, na ndio huwa inaitwa gluten free.
Kutengeneza keki? Oh, okay.
Inajulikana kama gluten free.
Mhm.
Alafu pia kuna mayai, kuna sukari na kuna margarine ama ndo ile butter ambayo inatoka kwa maziwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia ukitaka unaweza ongeza maziwa. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza tumia kuweka kulingana na wewe unavyotaka keki yako iwe.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unaweza weka maziwa, kuna wale wenye wanaweka maji, vitu tofauti vinatumika.
Mhm. Mhm.
So kwa kutengeneza keki, tunaanza kwa kukoroga sukari na
Mhm. Mhm. Kwa hivyo saa hivi tunatengeneza keki ya kilo 1
yes, keki ya kilo 1.
ya flavor
Tunatumia flavor ya orange.
ya orange. Kwa hivyo sasa iko vipi sasa hiyo mchakato mzima sasa?
Yes. So wakati tunatengeneza keki ya kilo 1, tunatumia sukari quarter kilo ama robo kilo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaweka majarini robo kilo pia.
Mhm.
Kisha tunakoroga mpaka inakuwa smooth vizuri, inakuwa sasa sio ile yellow yellow ya majarini, inakuwa imekorogeka vyema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha unaweka mayai.
Mhm.
Mayai matano ambayo umevunjia mahali kando ukakoroga kidogo, kisha ukaweka pia kwa ile mkorogo wako.
Mhm. Mhm.
Ikisha korogeka vizuri, unaweka unga.
Kwa hivyo unatumia kifaa maalum kukoroga ama pia unaweza koroga wewe mwenyewe?
Unaweza koroga we mwenyewe, kwa sasa tunatumia mashini, lakini pia unaweza tumia mkono.
Mhm. Mhm.
Unaweza tumia besheni yako na mwiko.
Mhm.
Hapo ndipo wengi wetu tulianza.
Mm.
Mashini imetupata tukiwa safarini, ndio.
Safarini. Eh.
So unaweka ile unga, unachunga ile unga kutumia kichungi.
Mhm.
Kuchunga unga inasaidia Kama kuna kitu ambayo hakifai kuingia kwenye keki, inabaki kwa kichungi, na pia inasaidia ile unga kuachana wachana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isikuwe imeshikana shikana.
Ndio.
So inasaidia keki yako ikiiva, inakuwa iko laini ndani.
Mhm. Ndio.
Inakuwa iko laini.
Mhm.
Ukishaweka unga, unakoroga kidogo, kisha unaweka flavor yako. Hiyo flavor yako tunatumia, kwa sasa tunatumia flavor ya orange, na pia kuna zile keki ambazo tunaita, kama ni kwa hiyo orange, kuna tunaita rich orange.
Mhm. Mhm.
Rich orange ni ile orange tunatumia sasa machungwa yenyewe.
Okay. Kwa hivyo hiyo inaenda vipi?
So tunaweza weka ile flavor ile ya kununuliwa dukani, na itupatie orange cake.
Naam. Mhm.
Na pia tunaweza tengeneza rich orange cake ambayo tunatumia machungwa yenyewe, tunafinya ile juice yake, ile maji ya machungwa, na pia tunachukua ile ngozi yake, tuna grate kidogo, tunaweka mule ndani.
Mhm. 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 Maji yake. Mhm. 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 Ya ile ule mchanganyiko wako sasa
Yes. So hiyo ndio tunaita rich orange.
Naam.
Yenye inatumia hilo tunda kuweka hiyo,
Mhm. Kwa hivyo rangi itakuwa ni tofauti kidogo.
itakuwa ni tofauti kidogo.
Aha.
Yeah.
Haya.
But zote tunaita orange cake, ni keki ya machungwa.
Mhm. Ya machungwa.
Yes.
Naam, sasa hivi tushaweka hiyo niseme ladha ama flavor yetu ya machungwa.
Yes.
Mashini bado ndio inaikoroga, ndio ishikane vizuri ama?
Mashini, yes, unaweza koroga kutumia mashini ama pia unaweza koroga kutumia mkono.
Mhm. Naam.
Yes.
Baada ya hapo sasa ikisha ile mchanganyiko ukishashikana wote, umechanganyika wote vizuri, process next ni gani sasa?
Ukishamaliza hapo unatengeneza ile mkebe, ile mkebe ile tunaita baking tin.
Mhm. Mahali sasa utaweka ule mchanganyiko wako pale ndani.
Yes. Yeah, lakini sasa lazima upake kitu ambayo itasaidia ile keki isikatalie mle ndani. Like
Oh. Wakati wa kutoa.
wakati wa kutoa iweze kutoka vizuri.
Mhm. Ah.
So tunapaka ile majarini ama unaweza paka mafuta, alafu kisha unyunyizie unga kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio sasa ukiweka ile mkorogo wako wa keki, hata ikiiva itatoka tu vizuri.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo inakuwa rahisi kutoa.
Kutoa. Yes.
Naam. Kwa hivyo sasa imeshakuwa keki, imeshaokeka, imeiva.
Ishaiva.
Tunatoa pale kwa oven, tunaiweka kando, tunaiacha ipoe ama decoration huwa inaenda wakati gani?
Tunaacha ipoe. Tunaacha ipoe ndio ile cream yetu ya kudecorate isiyeyuke.
Oh, unaiacha ipoe kwanza.
Yes.
Oh, ndio sasa ukipaka ile cream. Sasa ile cream huwa ni nini?
Ile cream kuna aina tofauti, kuna aina nyingi sana.
Mhm. Mhm.
Kuna ambayo tunachanganya kitu tunaita icing sugar na majarini, na kuna ile yenye tunaitanga whipping cream.
Mhm. Mhm. Mhm.
Whipping cream kuna yenye imetengenezwa na maziwa na kuna yenye imetengenezwa bila kutumia maziwa, so kwa sababu ya wale watu ambao wako na allergy ya maziwa.
Mhm. Naam.
Yes.
Kwa hivyo unaitengeneza wewe mwenyewe ama unaweza ipata dukani?
Tunaipata hata dukani.
Oh. So unakuja unazichanganya pia.
Unaiweka kwa bakuli yako, unakoroga, inashikana vizuri, kisha unatumia kutengeneza kurembesha keki yako.
Mhm. Mhm. Sasa unarembesha. Hebu nielezee kidogo tu jinsi unavyoirembesha na hiyo hatua kidogo.
So wakati ushamaliza, umechukua ile cream yako, umeweka kwa mkebe, umekoroga, imeshakuwa nzito vizuri, unapaka juu, unapaka kando, unaitengeneza inakuwa nyororo vizuri, inakuwa smooth vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kama ni ya birthday, unaweza chukua hiyo cream ukaandika venye unataka kuandika, kama ni happy birthday, kama ni ya graduation, congratulations, mambo kama hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza ongeza maua, kuna vitu tofauti vya kuweka kama ni maua.
Mhm.
Unaweza ongeza, siku hizi tunaweka vitu vingi sana.
Naam.
Siku hizi unaweza weka kitu kama biskuti, unaweza weka picha, unaweza weka pia picha ya mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna vitu tofauti ambavyo tunatumia, ndio inatusaidia kurembesha ile keki inatokea nzuri.
Naam. Kwa hivyo mimi huwa naona ni kama kutengeneza keki, hususan mahali pa kuandika yale majina, kuirembesha rembesha kidogo. Inahitaji Ubunifu fulani ama labda ni sanaa fulani unafaa kuwa nayo. Sijui umesema wewe ni mwalimu pia.
Yeah.
Sijui wale wanafunzi wako ukiwafundisha huwa unawaonyesha jinsi ya kuchora yale ama kuandika yale maandishi ya birthday, ama ni fikra tu za ambaye anatengeneza keki inamkujia alafu anaunda, ama huwa iko vipi?
Inahitaji mafunzo.
Mhm.
Inahitaji mafunzo kwa sababu wakati unaandika ile kwa keki ni kama kuandika kalamu, lakini kuna tofauti na ambavyo unashika kalamu na ambavyo unashika ile cream ya kuandika kwa keki.
Mhm. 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 Mhm.
So inahitaji mafunzo na pia huwa tunafunza hayo yote, pia jinsi ya kutengeneza hizo keki.
Mhm. Mhm. Naam.
Mhm,
Umesema kando na kufundisha bado umeemploy watu ama umeajiri watu ambao wanakufanyia kazi wakati labda umeenda katika shughuli zako za kufundisha ama labda uko nyumbani, labda unabarizi na watoto na mume, kuna watu ambao bado wanafanya kazi hapa.
mhm, mm, mhm, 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 mhm. Ndiyo.
Kwa nini ukaamua wacha nilete jamii pia na mimi nisaidie? Na hao vijana ama wanawake wengine labda huwa unawatoa wapi?
Mm.
Unawaandika kazi, unahakikisha wako sawa?
Sana sana, mi huona ni vizuri niajiri wale ambao nimefunza mimi mwenyewe, sababu mi ni mwalimu, nawafunza, wanapitia mikononi mwangu, ninaona huyu mtu ako aje, weaknesses zake ni zipi, kazi yake iko aje.
Mhm.
Kwa hivyo, naonanga ni mimi huona ni vizuri nimpe mtu kama huyo opportunity, aweze pia yeye kujipatia riziki.
Mhm. Aweze pia kujiendeleza.
Yes, aweze pia kujiendeleza. Kisha, mi huwa siwafungi.
Mhm.
Mi huwa siwafungi. Mi huwaambia, ukiona umefika mahali unahitaji kwenda the next level na mimi siyuko hiyo next level, usione vigumu kuniambia.
Mhm. Mhm.
Niambie na nitakufungua na pia ile opportunity yake tupe mtu ambayo mwenye ndio anaingia kwenye huu uwanja wetu.
Mhm. Naam.
Yes.
Na mpenzi mtazamaji, huyu siye tu mwanamke wa hivi hivi, bali ni mwanamke ambaye anawezesha vijana, anawezesha jamii kwa ujumla, wanafunzi wake anahakikisha amewa empower ukipenda. Naam. Kwa hivyo ushauri wako ama wosia wako kwa vijana, kwa wanawake ambao hawajui jinsi ya kujiendeleza kimaisha, unaweza waambia nini tukimalizia kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake?
Kitu ambacho ningependa kusema ni ati pia vijana tusikae tu pale tungoje kuajiriwa kazi ofisini.
Mhm.
Ni vizuri pia tukue na zile wanaziita course ambazo zinatumia mikono yetu.
Naam.
Kitu ambayo sio lazima uajiriwe na mtu. Unaweza pia fanya kazi ukiwa kwako nyumbani. Nilianza kuoka keki nikiwa kwa nyumba.
Mhm.
Natengenezea kila kitu pale kwa nyumba, naenda kuuza, nauzia customer. Kwa hivyo, sio lazima mtu aajiriwe. Saa ingine unapata kupata ajira imekuwa ngumu.
Mhm.
Wewe mwenyewe jiajiri, jifanyie kazi, fanya kazi, tafuta pesa.
Mhm.
Pia wamama, ukiwa pale nyumbani, vizuri ukuwe na pesa yako pia.
Naam.
Sio kutegemea tu pesa ya mzee. Kwa hivyo ni vizuri pia upate zile skills, pia ukiwa pale, pia wewe uji empower wewe mwenyewe, upate pesa yako.
Mhm.
Itakusaidia pia wewe na inakupatia pia nguvu na ujasiri ya kujua mimi nina pesa yangu, nikitaka kununua unga leo, nina pesa yangu, sio lazima niende nimwambie mtu nipe.
Nguvu. Unaweza. Mhm. Unaweza kujitegemea.
Kwa hivyo ni vizuri watu wajitegemee, ukiwa na hiyo kosi yako yenye unatumia mikono yako, ukiwa pale mahali uko hata kama ni nyumbani, tumia hiyo mikono yako, fanya jambo na hiyo mikono yako.
Naam.
Usikae tu, fanya jambo.
Naam. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kuoka keki na kuipamba, Loise ananikabidhi keki hii kwa niaba ya Citadel Bakers. Asante sana. Ungependa kusema nini tukimalizia?
Ningependa kuwakaribisha Citadel Bakers, tuko Thika, Thika Town behind Huduma Center, ama mnaweza tupata pale kwa mitandao Citadel Bakers kila mahali, TikTok, Facebook, X, Instagram, kila mahali Citadel Bakers. Karibuni sana.
Naam, natumai mpenzi mtazamaji umefaidika. Na msimu huu bila shaka familia yako itaweza kujivinjari kutokana na ujuzi huu ambao umepata wa kujifunza kuoka keki.
Kufikia hapo sina la ziada ila kutia kikomo katika kipindi cha Mwanamke Mwake Mwake hadi wiki ijayo. Kumbuka kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na vile vile ukipenda hadi TikTok @KUTVKenya. Nami ukipenda nifikie @CarolineKimwele katika mitandao yote hiyo ya kijamii. Kwa heri.
Mwake. Ah. Kima chake chapita kima cha majirani, yeye hutafuta sufu hata kitani, hufanya kazi kwa moyo hata iwe ya sulubu, kwa mapato yake yeye hupanda mizabibu.